Mtu huyo ambaye amefahamika kwa majina ya Baraka Kisewa maarufu kama Mafuriko, ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya St. Joseph iliyopo Dumila wilaya ya Kilosa mkoani hapa, anaeleza namna kadhia hiyo ilivyomkuta huku akiomba serikali kuingilia kati sintofahamu hiyo.
Walipotukuta pale wakaanza kutukimbiza. Baada ya kutukimbiza, wenzangu wenyewe wakaelekea kama kijijini Tindiga. Mimi nikaelekea kwengine, wakanikimbiza mpaka wakanikuta. Ndio wakaanza kunishambulia na sime na fimbo, wakanipiga. Ila ni watoto wadoto. Sababu nawajua kwa sababu huwaga tunakutana maporini, tunachunga wote kipindi kabla hatujaja kufanyiana mafurugiano kama hivi. Kwao nawajua. Kwa serikali isimamie mgogoro hii, wakamatwe watu wote walionipiga, waulizwe chanzo nini mpaka wananipiga hivi. Na tukiendelea kufanyiana hivyo itakuja kutokea vitu vibaya sana, kwa sababu tutakuja kuuana kwa vitu ambavyo havieleweki.
Akithibitisha kumpokea mgonjwa huyo, muuguzi wa hospitali ya St. Joseph Dumila Bwana Ali Mbonye ameeleza namna walivyompokea majeruhi huyo.
Huyu mgonjwa Baraka nilimpokea mimi juzi usiku. Nilimpokea mimi daktari, mimi ndio nilikuwa kwenye zamu ya wodi hii na daktari naye nilikuwa naye. Alipokuja alikuwa na kati undi nyingi sana kichwani, mkononi pamoja na mguuni. Kweli kwa damu yake ilikuwa kweli alikuja damu nyingi na mpaka daktari alioda tumpime HB. Bahati nzuri alipopimwa alikuwa 11.9 gram per deciliter. Kwa hiyo ilikuwa tu vizuri, lakini tulimwekea bili kwa sababu alikuwa na shock. Daktari aliomba tumwekee drip NS na Ringer lactate.
Ili kujua nini hatima ya serikali kufuatia sintofahamu hiyo ambayo imeelezwa kuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, mkuu wa wilaya ya Kilosa Bwana Majidi Mwanga ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Kilosa amesema.
Na niwatoe wasiwasi kwamba jeshi la polisi halijachukua hatua. Ziko hatua ambazo tayari zimeshachukuliwa, hatuwezi kuzisema awali, lazima ukizisema mapema unaharibu upelelezi. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari za mapema kabisa kwamba jeshi la polisi litakapokamilisha utaratibu wake tutatoa taarifa rasmi, lakini nitoe wito tu kwamba ni lazima hizi jamii mbili ziendelee kuishi kwa pamoja kama wakulima wanavyoishi pamoja, na ni ajabu kwamba sasa hii jamii mbili zinaenda kutofautiana, lakini tumeshachukua hatua za dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na viongozi wa kimila wa pande zote mbili, na ni imani yangu kwamba wametusikia kwamba hatuhitaji kuona umwagaji au mtu yote ambaye anadhuriwa katika mwili wake.
Fasidi, EATV, Kilosa, Morogoro.